Geofrey Joseph Kwitega.
Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025 linatazamiwa kupata mwanafamilia mpya katika shamba la Bwana. Ni kuelekea sherehe za upadrisho wa padri mtarajiwa Geofrey Kwitega Joseph zitakazofanyika katika parokia ya Lumala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Wakati waamini wakiwa katika maandalizi ya kuelekea katika sherehe hiyo ya upadrisho, na kukaribisha tuangalie historia ya padri mtarajiwa Geofrey Kwitega Joseph. Geofrey Kwitega Joseph amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1986 katika hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza. Anatokea katika parokia ya Lumala, lakini safari yake katika imani Katoliki ilianzia katika parokia ya Kirumba, ambapo katika parokia hiyo ndipo ambapo alipopatiwa ubatizo. Mbali ya ubatizo, komunyo pamoja na kipaimara alipata katika parokia ya Ilemela. Safari yake ya elimu ilianzia katika shule ya msingi Isenga iliyopo katika jiji la Mwanza, na baada ya kuhitimu elimu ya msingi alijiunga na masomo ya elimu ya sekondari katika shule ya seminari ya Nyegezi iliyopo pia katika jiji la Mwanza. Na alipohitimu masomo katika ngazi ya sekondari ndipo ambapo alielekea huko mkoani Tabora katika Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Alijiunga na seminari ya Itaga ambapo huko alipata mafunzo katika ngazi ya A-level. Na alipohitimu mafunzo katika ngazi hiyo alielekea katika seminari ya Kibosho iliyopo mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya masomo ya falsafa, ambapo baada ya kuhitimu masomo katika ngazi hiyo alielekea huko mkoani Tabora tena katika Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, na sasa alijiunga na seminari ya Kipalapala kwa ajili ya masomo ya theolojia. Ni mbobezi katika masomo ya sheria, kwani shahada yake ya kwanza ameipata katika chuo cha Kikatoliki, chuo cha Ruaha Catholic University kilichopo mkoani Iringa, ambapo huko alihitimu shahada yake ya kwanza katika sheria. Safari yake ya kuelekea daraja takatifu inachorwa katika malezi aliyoyapata katika parokia mbalimbali zilizopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Kwanza ni katika kipindi cha mafunzo ya falsafa. Katika kipindi cha mafunzo ya falsafa, mwaka wake wa kwanza, shughuli za utume alizifanya katika parokia ya Magu. Mwaka wa pili shughuli hizo alizifanya katika parokia ya Imbili, na mwaka wa tatu shughuli za utume alizifanya katika parokia ya Malia. Na alipokuwa katika mwaka wa mafunzo ya kichungaji, shughuli zake za utume alizifanya katika parokia nne zilizopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Mwaka wake wa kwanza wa uchungaji, shughuli za kitume alizifanya katika parokia ya Bugando Cathedral. Mwaka wa pili shughuli za kichungaji alizifanya katika parokia ya Mkolani. Mwaka wa tatu shughuli za kichungaji alizifanya katika parokia ya Bukumbi, na mwaka wa nne shughuli za kichungaji alizifanya katika parokia ya Bujora na Nundu, na hivyo kupita katika mikono salama ambayo imemwandaa kuelekea katika daraja takatifu la upadri. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Geofrey Kwitega Joseph, padri mtarajiwa katika Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, ambaye upadrisho wake utafanyika katika parokia ya Lumala.